Kapteni Kizinga, ni kama vile mnyama mifupa inaendelea kuwa laini kwenye kombe la CRDB. Ligi pagumu.
Atambe huko anakobebwa. Tumeshuhudia wote namna ambavyo Dodoma Jiji wamenyimwa haki zao, namna ambavyo mnyama amevuka kwa kutumia papatu papatu, yaani huku atambe, lakini hajakutana na wale wahusika. We tamba huku, ukikutana na watu ambao ni wahusika huku utoboi.
Kwa papatu papatu.
Na mimi nimesikitika, nilitamani TMA ndo angekutana na Simba leo.
Ah, timu ndio cheza nao jana.
Ya TMA iliyocheza na Dar es Salaam Young Africans jana ikaipa changamoto mpaka dakika za mwisho. Ingecheza leo kama alivyocheza Simba na Dodoma, mimi nakwambia saa hizi tunazungumza vitu vingine, Simba kashaondolewa ndani ya dakika 90.
Ah, kapteni acha mambo yako.
Kwa namna ambavyo wanacheza mpira pila safi, pila utulivu, pila burudani, pila mutafaka alaihi, wale watoto hatari, hatari sana. Simba angekufa hata chuma tatu kwa namna walivyokuwa na utulivu mzuri, chuma tatu.
Ngapi? Chuma ngapi?
Yaani hata kama refa angekanyagia kama alivyokanyagia mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, mimi nakwambia wale mapema sana walikuwa wanaondoka.
Wanaondoka.
Ya.
Wewe uamini katika ubora wa Simba waliokuwa nao, unasema wanaondoka.
Hana ubora wowote ndugu yangu, asikudanganye. Ni maneno tu. Ni maneno tu. Na mimi nikwambie maybe Simba ingekuwa pengine na utulivu mzuri. Lakini nani anafanya Simba ionekane haina utulivu?
Nani?
Nani anayefanya Simba itumie nguvu kubwa sana kujipapatua?
Ni nani huyo?
Huyu mchungaji mmoja kati ya mashabiki wa Simba anaitwa mchungaji Kanani.
Piga kidole.
Huyu hapo. Simba imemfanya aache mpira, sasa hivi kaamua kuwekeza sana kwenye uchungaji. Mambo ya mpira akasema sasa basi anamkimbilia Mungu, furaha yake itakuwa ni kumtumikia Mungu, sio tena Simba. Huyo mchungaji Kanani.
Mbona amekuonesha kwanza kidole? Kwa kina Diarra kinaitwa tafsiri yake nini?
Salamu, salamu.
Salamu.
Ya. Kwani ametumia kidole gani? Hichi hapa. Hichi kwetu sisi ni shahadu, kumshahidia Mwenyezi Mungu shahadu. Lakini Diarra kule kwao wao hawabagui vidole, sisi ndo tunabagua.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo nikwambie tu ukweli, ukweli ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya Simba waingie kwenye mfumo wa kujipapatua, na hii nitalizungumza kitaalamu sana. Itazame vizuri Simba. Simba yenyewe ndio inafanya wapinzani wake waione ya kawaida,
Simba.
wapinzani waende kutumia mifumo wanayoitumia Simba. Mfano, ukiangalia Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wanacheza mbungi, mbungi la vurugu lile, sio umeelewa? Yaani kwenye viwanja vigumu kama hivi ndio wanakuwa wanacheza lile mbungi. Kwa hiyo wamekutana watu wa mbungi tupo. Lakini ukikutana na timu ambayo inacheza soka safi kama TMA, soka la chini, pira safi, pira burudani, pira mafuta, pira kipara cha chabwedo, yaani ni safi burudani, pira kipara cha chabwedo, si umeelewa?
Ila
Ni pira safi hilo. Kwa hiyo ukikutana na watu kama hawa, Simba lazima apate shida.
Oh.
Kwa hiyo huu mpira anaocheza Simba ndio mpira ambalo ndio saizi yao.
Saizi yao.
Mimi nataka nikwambie, kama kuna watu wamefanya Simba hiyo ionekane mbovu ni viongozi wao.
Viongozi wao kina Magoli, kina Mangungu wao.
Hao ndio wanafanya Simba ionekane mbovu. Na hili kawaambie watazamaji wa Choice, kawaambie wapenzi wa Simba Sports kwamba timu yao inaweza ikawa ni bora bora, na mimi naamini Simba hii ni bora kuliko Simba hizi zingine. Simba hii ya dirisha dogo ni bora kuliko Simba ya raundi ya kwanza.
Unakubaliana nani?
Nakubali Simba ya awali sio bora kuliko Simba hii ya dirisha dogo. Simba ya dirisha kubwa imecheza na Azam ikapoteza kwa goli 2, si ndio? Kama sio kuahirishwa kwa zile mechi ya dabi, naamini Simba ya dirisha kubwa ingefungwa na Yanga. Lakini baada ya kuahirisha kwenda kuhakikisha kwamba Simba anafanya usajili, ni flavor kubwa amepata kutoka kwa bodi ya ligi. Lakini naamini Simba hii ya dirisha dogo ni bora kuliko hiyo, kwa sababu Simba hii ya dirisha dogo imekwenda kupata sare kwa Azam.
Sasa
Simba hii ya dirisha dogo imekwenda kupata sare na Yanga, tena ikapiga mpira safi.
Yanga ambaye amempiga mara ngapi mfululizo?
Sasa hiyo Simba hiyo ya dirisha dogo ilitakiwa kuenziwa, yani waienzi, waishike, waifariji, wahakikishe wanawalea wale wachezaji kama wanavyolelewa wachezaji wa Yanga. Hakuna mchezaji mwenye njaa, ni simu moja. Harris, I want to tell you something. Yes, of course, tell me. Harris wanaambia, wanamueleza, muona bwana, una shida, unamueleza una nini, management inatatua haraka sana. Hakuna mchezaji ambaye analalamika njaa, wala hakuna mchezaji anayepatwa masimango.
Kwani wachezaji wa Simba kwani wana njaa?
Masimango, mbona hujauliza?
Masimango yapo bwana.
Yapo. Yes, yapo masimango.
Kama yapo.
Unapotaka kuijenga nyumba moja, nyinyi ni familia moja. Unapotaka kufanya ujenzi wa nyumba moja, lazima muwe kitu kimoja ili mfanye ujenzi uliokuwa imara. Sio maneno. Jeruti ni mzabuni. Jeruti alitoa ahadi kuwaahidi wana Runyas kwamba katika karia yangu nitatoa zawadi ya kuwasajilia mchezaji mmoja ambao ni kipenzi chenu. Wakasema tunashukuru na wakapiga makofi, lakini akawaahidi kuwaletea gari. Ameanza kutekeleza ahadi yake ya kwanza kwa kumleta Lwemba
Unaupiga mwingi wa kutosha,
ambaye ameonekana ni mchezaji mzuri sana, moja kati ya wachezaji ambao huwezi kuwaacha nje kama hawana injury ni pamoja na Lwemba. Lakini viongozi wa mnyama, mwenyekiti wa bodi anakuja kusema wazi wazi, aliyekwambia kwamba mchezaji huyu kaletwa na fulani nani? Mbona mlikaa mezani mkasema Elie Mpanzu Kibisawala ameongezwa mkataba na tajiri? Kwa nini unatumia nguvu kubwa kumpamba tajiri? Kwa nini unatumia nguvu kubwa kumwangamiza huyo hapa, na kati wote wanastahili kujenga nyumba? Nachokiona hapa ni wazi kwamba tajiri anataka asimame peke yake, hataki share. It's not football. It's not football.
Tajiri Mo
Hataki kushare na mtu yoyote kwenye ujenzi wa Simba. It's not football, sio mpira huo. Ujenzi wa hizi timu una depend na wewe uko na nani. Simba inatakiwa ipate ongezeko la matajiri, waijenge Simba yao.
Kwani Mo Dewji hatoshi?
Hatoshi. Na ndio maana hataki, anataka akae peke yake.
Jeruti huko. Jeruti
Jeruti anapigwa vita, hatakiwi. Jeruti hamtaki. Kama unajitokeza hadharani unamkana mtu ambaye amejitolea kwa fedha zake na lengo ni kwa ujenzi wa timu yenu, brother, usione Yanga imesimama. Yanga imesimama kwa sababu viongozi wanashirikiana kwa pamoja, na ndio maana huoni malalamiko ya wachezaji, huoni mchezaji huyu akibaguliwa hivi, sijui huyu kapewa gari, yule kapewa hivi. Leo hii Baba Esther kweli ni wa kutembea bila gari? Baba Esther,
kongwe
mtu ambaye amepasuka mara nyingi kichwa chake kwa kuvishwa mabendeji, mpaka mechi ya mwisho anakutana na jitu mwitu msitu Chebodo, anapasuka na kwa bendeji hapa. Lakini maskini ya Mungu hamuoni thamani ya Shomari Kapombe.
gari
Baba Esther, hata bajaji mmeshindwa kumpa. Mashabiki wa Simba wanataka alama tatu na mabao kadhaa. Ikiwa hawaonyeshi ushirikiano uwanjani, hawawakoteshi wachezaji wao. Serious.
Serious.
Yaani unataka Baba Esther amwage maji, Elie Mpanzu Kibisawala afunge goli, wewe ukashangilie. Akipita pale hata kumwokotesha hamna. Nenda kaangalia mashabiki wa Yanga. Sisi tunamuita mchezaji, sio yeye anaambiwa na kiongozi nenda pale. Juzi nipo Mwanza, baada ya mechi kumalizika, watu wamefurahia sana namna ambavyo assist amezitoa Allan Okello Starboy. Mashabiki walikuwa wanamuita Allan Okello, nami nikiwemo. Njoo Starboy, hey my man, hey come here Starboy, hey Starboy anakuja pale, watu wanaanza kutoa elfu kumi kumi vyao. Meneja wote Alson anaambia hapana, twende huko, akamtoa. Sio, umeelewa? Lakini nikwambie ukweli, mashabiki wanamuita mchezaji kwa sababu amewafurahisha, wanaonyesha hisia zao na mapenzi yao kwa kumpa mchezaji chochote walichojaliwa kuwa nao. Nyinyi mashabiki wa Simba mnataka alama tatu na kati hamuonyeshi motisha kwa wachezaji.
Hawezi kupata.
Mungu aendelee kufanya hivyo, wanachangiwa na vitu vingi hawa.
NBC tuione Simba mnyama mkali akiwa yale matarajio yake ya kuchukua ubingwa tuyaone.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Maneno aliyozungumza Ahmed Ally, semaji wa Lunyas, amesema kama hawatapunguza mapenzi ya Asha sijui na Ashura, basi tutaendelea kupambana kwenye kombe la NBC. Lakini kama wataendelea kuwa na hayo mapenzi Asha na Ashura, basi sisi huko hatupo, tutakwenda kugombania CRDB Federation.
Kwani kuna mashabiki wana mapenzi ya Asha na Ashura?
Hakiwa na maana kwamba Yanga anapokwenda kucheza na Pamba Jiji anakuwa na mchezo mwepesi, wao wanakutana na Kigingi. Wao wakienda kucheza na Dodoma Jiji wanakutana na Kigingi, Yanga anakwenda kupata matokeo. Nafikiri sana alikuwa na maana hiyo. Hii ni wazi kabisa wameanza kushusha silaha chini. Yanga bingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Ina maana wameanza kusarenda na kusalimu amri kwamba Yanga ni bingwa.
Ndio maana yake hiyo. Kama unasema kwamba wasipoacha kupeana, ina maana sisi tutapata ushindani, lakini wakiendelea kupeana sisi sio bingwa. Ndio maana alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo tuwaambie Simba wajipange na msimu unaokuja.
Ina maana wao
Huu msimu ni msimu ambao bado tunauhitaji sana. Bado. Na niwaambie tu ukweli. Rejeeni kwenye maneno ya wanayanga waliopita. Kama tuliwaambia kwamba Yanga hii itachukua back to back mara 10 mfululizo, she tumedhamiria, tuna maana.
Dhamiria.
Yaani hata waungane kuhakikisha Yanga isichukue, hawawezi.
Watuweza.
Tumedhamiria Yanga ina jeshi kubwa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Watu wasubiri kwanza, subiri kwanza.
Wataweza Wataweza
Ah, wapi?
kushindana naye?
Ah, wapi?
Wakiungana.
Matusi kututukana? Ah, wapi?
Ngumu hiyo.
Ngumu. Yanga hii.
Hadi nyimbo elimu.
Yanga hii, Yanga hii ya moto.
Mbona kama msanii kabisa.
Pole pole utatoboa, Yanga hii ya moto.
Du.
Dadadeki.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Ni vita ngumu sana.
Young Africans ina viongozi imara. Haliharibiki jambo litashikwashikwa mikono kuangalia ni kiasi gani likae sawa na linatatuliwa. Wachezaji wanapata sapoti kubwa sana kutoka kwa mashabiki na wanachama. Wachezaji wanapata sapoti kubwa sana kutoka kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Waende wapi? Wafanye nini?
Hivi Kapteni Kizinga, ukiachana huko kote huko, Simba Yanga kwenye pichi, tuachane na kwenye pichi, turudi juu kwa juu sasa.
Naam.
Bwana kuna huyu mwamba huyu ulikuwa unamuongelea ongelea bwana Upala huyu. Wanamfanisha Lamine Yamal mwenye mibavu. Bwana choo.
Chebodo. Chebodo. Chebodo bwana. Chebodo winga hatari.
Winga hatari.
Yaani nakwambia ukweli. Moja kati ya mawinga ambao wamekuja kutu surprise kwenye ardhi ya Tanzania ni pamoja na Chebodo.
Chobwedo.
Chebodo anaweza kawa ni winga namba 1 duniani.
Duniani tena.
Anaweza kawa ni winga bora, winga wa maajabu dunia mzima. Kuwa ni winga namba 1 ambaye dunia nzima anakimbia huku anaangalia chini, lakini akiitoa pasi imefika kwa mtu husika.
Yaani angalia hapo nini?
Mchunguze vizuri Chebodo. Anakimbia akiwa anaangalia chini akiwa na mali, lakini akipeleka mali imefika.
Yana.